Tu ningerudi Jumatano nyumbani kwa sababu mechi leo bila bila kidogo tena kusalimia wanangu nyumbani, kwa sababu hata kuangalia jezi nyuma inasoma nani?
Baba wawili.
Na narudi nyumbani kwa sababu ya hivyo.
Sawa. Dakika 86 ulisema unataka kukimbia uwanjani.
Nimetaka kukimbia kweli, sio kidogo.
Shida ilikuwa nini?
Bana, baada ya ile goli kuingia nikajua ndio kushine babuji nei nei bolo, kwa sababu kiangalia tumevaa misuli ndani ya makitu.
Msuli ushakuwa mzito.
Ah, msuli mwepesi bwana. Una uzito gani wakati mwepesi tena?
Ile dakika 86.
Ah, ulikuwa mzito. Kama nimebeba container fulani hivi lenye mizigo mingi, lakini baada ya Pacome Zouzoua kuvaa jambo nimeona kama imevaa yani kama chepesi kama kanga tu.
Bwana. Bwana, lile chezaji la aina gani Pacome Zouzoua?
Bwana, lile chezaji linatumiza vichwa hadi sisi wenyewe, ila tuseme tunamshukuru Mungu kutokana na matukio ya leo na matokeo ya leo yaliyotokea, ila tumwombe Mungu sana. Sisi kama watu wa Yanga tumekosa sehemu ndogo sana ya forward tu, yani sehemu ndogo ya forward, kama tukilipata lile
Lipi leo?
lile la timu sio Baleke bwana, la timu pinzani.
Libaleke. Lipi tena? Si Libaleke.
So hilo bwana, amna bwana, si lile nani bwana, amna lile, si jenerali bwana.
Lifili. Lidube. Unaelewa sana.
Lile we yule shetani mama yangu mzazi, tutashtakiwa kiserikali, nchi itapasuka.
Unaona likiingia Yanga linacheza. Hizo radha hizo.
Ni mpaka sasa nikwambia tu, yani asilimia 85 limeshaingia, 15 tu. Hasa kama mwenyekiti ndo yeye tena, kuna kinachoshindikanika?
Hiyo ni Moses Phiri msimu ujao Jangwani.
Ndo limedondoka, useme ndo lishadondoka. Nakwambia mpaka sasa hizi jezi tutapigwa, kwa sababu leo kwa Ibrahim Bacca ndani hatuna chochote.
Watakutuonyesha.
Nimetaka kwambia tu hamna chochote.
Bwana.
Tunamshukuru Mungu kama tumepata pointi moja, kwa sababu wapinzani wote au wenzetu walikuwa na pointi 3, sisi tumepata moja. Kwa hiyo watafungana wao kwa wao, sisi tutaangalia mechi inayofuata, ila tunamshukuru Mungu kwa matukio yaliyotokea, kwa sababu timu tuliocheza nayo leo si kwamba tunacheza na Mungu au Ndanda.
Sasa hivi mnaombea wafungane.
Tumecheza timu kubwa wenye uzoefu mkubwa na wanaojua nini maana ya soka, kwa sababu sisi tumempiga Simba 5, wamefukuza kocha wao. Wao walipata 1-1 na Simba 2-2 kwao. Wakaona bana hii shida, wamefukuza. Kwa hiyo tunatakiwa tumshukuru Mungu, wao washafukuza, ila nakwambia mpaka sasa tunavyoendelea sio kufukuza wale, watafukuza wengi, kwa sababu sisi tunamshukuru Mungu kutokana na matukio ya leo tumepata 1-1 na mtu mkubwa Al Ahly, National Al Ahly ndo anaongoza Afrika namba 1 ndo huyu tupata, ila yani ni 1-1, tunamshukuru Mungu, ila tunavyozidi kuendelea mbele tunazidi kupambana sana, na inabidi tupambane na kuangalia, tuheshimu sana michezo tukicheza ugenini na nyumbani. Leo tumeheshimu mchezo wenye wageni wetu tumewaheshimu, lakini mistake ndogo zimetokea tukafungwa, lakini hapo hapo tukasawazisha. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo ina maana kwamba wala wasingetufunga tungewafunga wao. Ila kwa sababu tumecheza timu kubwa na sisi wakubwa, tunamshukuru Mungu, wote wamecheza wakubwa, wote Waarabu, sisi Mahabeshi Yanga, wao Al Ahly, wao wanajua wao na wenzao. Sisi Mahabeshi, Yanga Mahabeshi.
Hii hapo.
Leo hii tumetoka 1-1 na wale. Sawa, tunamshukuru Mungu na tunaheshimu mchezo.
Mungu. Yaani hapo timu nzima imepiga goti. Si, haikuwa kitu rahisi.
Sasa kati ya Simba na Yanga nani ampe pole mwenzake mpaka sasa hivi?
Wote tupeane pole kwa sababu matokeo tunaenda nayo sio mazuri. Yaani timu za Tanzania matokeo tunayopata sio mazuri, lakini kuna timu ambayo inaonyesha hata hali ya upambanaji kwamba inaweza ikafanya chochote muda wote. Kiukweli mimi naona Yanga wanachokifanya muda wote, saa yoyote watakapata matokeo mazuri.
Kwa hiyo matokeo haya leo hataki kunyoshewa mtu kidole wala nini.
Hamna kulaumiwa baba, watu wamepambana. Hebu angalia sisi ratiba yetu. Mechi inayofuata tunafuata Wydad kwake, alafu tunageuka naye kwa Mkapa. Hadi Wydad anafika hapa, Simba tayari tushashika mkia, shughuli yetu imeishia hapo.
Na tumeona magoli ni yale yale ya second balls yanafungwa. Kule alifunga goli tatu na hapa karuhusu goli moja, lakini second ball. Unafikiri shida ni nini?
Ndo kama nilivyosema kwamba mwenye bahati ndo anayeongoza. Ukiangalia quality wachezaji wamepambana jamani. Ile goli yani sielewi hata nilizungumzaje, lakini ile goli limetokea papatu papatu. Alikuwa hata goli la mpango. Pestao amekutana nao kichwa, Akapiga kichwa ka goli, sio goli la mipango. Yeah.
Goli la Pacome unalionaje?
Goli la kifundi sana. Yaani leo ndio man of the match Pacome. Na Pacome ataendelea kuwa man of the match hadi dunia inageuka.
Kwa hiyo tuseme Young Africans ana pointi moja sasa hivi. Anamfuata Medeama kule GHANA. Unafikiri Young Africans anaweza kuqualify group?
Anaweza akimpiga kule Medeama akageuka naye Bongo, anavuka.
Na Medeama pia jana ameshinda. Ana pointi 3.
Yaani ili kundi la Yanga ndiyo kundi gumu katika mashindano haya. Watu wanachukulia poa, ndiyo kundi gumu. Yanga amepangiwa kwenye kundi gumu sana na wanapambana na watashinda inshallah. Kundi walilo nayo Yanga ni gumu, sio kama kwetu. Si kwetu kule, yani ni michekechea mitupu, si wenyewe tu, si tunakwama wapi?
Kwamba
Timu yetu kule, kundi letu ni wabovu watupu ndo wako mule. Yaani mtu ugenini unashinda, mtu ugenini unafungwa, yani mambo hayaeleweki, vurugu vurugu.
kuona baada ya sare ukawa unasema tuna imani na Benchika.
Msemaji alituambia kwamba tuna imani, alikuwa hiyo ni nyimbo ya Ahmed Ally, alikuwa anaimba kwamba tuna imani na Benchika na Benchika, lakini kiukweli tatizo la Simba sio kocha. Kocha atakuja. Alafu kitu kingine nilichokigundua leo, kocha wetu sio mvumilivu.
Kocha wenu Benchika mpya.
Sio mvumilivu. Ukiangalia Benchika sio mvumilivu. Wewe alikuwa anarusha mikono, anawalaumu wachezaji hadi nikasema kweli ipo siku atampiga mtu makofi uwanjani. Kwa wachezaji wanavyocheza vile, analalamika kocha, anajikunja, anaambia kocha tulia, this is Simba. Angalia sasa, kila kocha anayekuja Simba ana miujiza yake. Kocha huyu amemwona Onana bonge la player, kamwanzisha, kafanya nini? Yaani kiukweli Robertinho alimwamini Kibu, afadhali hata jicho lake liliona.
Robertinho naye
Lakini huyu aliyemuona Onana, kama ndo kocha kamuona Onana, kocha hatuna.
Labda zile ni mbinu tu za kumharibu mpinzani.
Simba sasa hivi tunahitaji matokeo. Yaani inabidi uweke full squad. Ukiangalia kikosi cha kwanza kimeanza cha pili, cha pili kimeanza cha kwanza, kikosi hakieleweki. Chama sasa hivi anakaa benchi. Yaani hata sielewi anaipanga hichi kikosi nani.
Watu wengi walikuwa wanasema Al Ahly kama atacheza na Simba vile alivyocheza Al Ahly, kama atacheza na Yanga kama alivyocheza na Simba EAFL atafungwa magoli mengi. Leo vipi? Kacheza vile vile au
Kabadilika sana. Al Ahly leo kabadilika sana.
si yule yule?
Kati ya full mkoba cha kwanza, alafu cha pili hajakaa nyuma kama alivyokaa kwetu. Walikuwa wanapishana hivi. Na ndio maana mechi ilikuwa ngumu. Lakini kiukweli wanajeshi wa Yanga nimewakubali, wamepambana. Allah waendelee kuwatunza, wanaweza wakapata chochote kitu.
Vipi robo finali wanaenda?
Inawezekana. Kwa nini siwezekane? Kila kitu kinawezekana. Kama wenyewe Al Ahly wampata suluhu hapa, Yanga anashindaje kwenda kupata ushindi kule? Kila kitu kinawezekana. Kikubwa linapokuja swala la kimataifa, tuwe wamoja, tuungane, tuombee dua timu zetu za kutoka Tanzania. Inshallah tutafika mbali.
Kwa watu wameungana na
Mimi nimeungana na wananchi, nimekula msuli kama hivi, lakini matokeo ndo kama hayo, basi fresh. Yeah.
ila uko sawa.
Niko vizuri.
Watu wengine wanajaribu kusema Gamondi bwana vipi, mbona hatumuelewi?
Amna, yule ni kocha mzuri tu, kwa sababu Al Ahly sio timu dhaifu kama watu wanavyofikiria. Al Ahly ni timu kubwa kwenye haya mashindano na Yanga amepambana kweli kweli. Mimi niwapongeze sana. Katoa sare na mpira akacheza.
Unaiona nafasi ya mnyama kwenda robo msimu huu?
Simba hapana. Ratiba yetu ni ngumu sana. Yaani kafu kama ungetupunguzia labda wakasogeza dirisha mbele, yaani wangesogeza mechi mbele hadi dirisha dogo, tungeweza kufanya chochote kitu. Lakini hadi hapa tulipofikia hali ni mbaya, kwa sababu tunamfuata Wydad na tunageuka naye. Na Wydad ukiangalia anachechemea chechemea. Kwa hiyo mimi naamini kiukweli ratiba yetu ni ngumu sana. Lolote linawezekana, tukatolewa au tukashika mkia.
Kabisa. Unaonekana huu msimu ni mgumu sana kwenu.
Msimu huu ni mgumu kwa sababu wachezaji wetu wamechoka. Labda dirisha dogo tunaweza tukafanya kurisi.